HajiManara amemvutia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuoa wake wawili baada ya kuweka picha kwenye mtandao wa Instagram ambao unamuonesha HajiManara akiwa na wake zake wawili, alafu kuna sehemu akiwa ameshika mikono yao na kuibusu kwa pamoja, na kuna sehemu inaonekana wakigonga cheers, kitu ambacho kimekuwa ni nadra sana kuona kikifanyika kwa wanawake wawili ambao wameolewa na mwanaume mmoja. Sasa HajiManara ameandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha hizo akisema, siku kubwa sana kwangu na kwa wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku huu Hyatt Kempinski. Was up dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugat akawatag pia wake zake Rubiana pamoja na Rushaina. Tunawatakia usiku mwema, mipicha picha na video nyingine kesho inshallah. Sasa moja ya wasanii ambao wamekuja kucomment kwenye posti hiyo ni Diamond Platnumz ambaye ameandika kwa ufupi tu akisema, nasisitizaje, niko njiani baba. Hii imetafsiriwa kama Diamond Platnumz sasa naye amevutika na kila ambacho HajiManara amekifanya, naye amevutika kuoa. Babtale akaja kumchallenge hapo katika comment akimwambia Diamond Platnumz, kama kweli unajiweza fanya kama HajiManara. Ommydimpoz yuko tofauti kabisa, ameandika anasema, kuna watu wataona kumbe inawezekana, basi wataiga. Tutegemee talaka nyingi sana mwezi huu. Nachokukubali mganga wako kila asubuhi anaamka na muamala. Huyo ni Ommydimpoz. Of course Ommydimpoz tunajua comment zake huwa zina utani mwingi, lakini kumekuwa na comment nyingi pia hasa kwenye ile post ya Diamond Platnumz pamoja na post ya Ommydimpoz. Watu wengi wakimwambia Diamond Platnumz, bwana sasa tumechoka. Kuna mwingine anasema fanya kweli mzee, mashabiki zako tunapata shida kukutetea huku mtaani. Na kuna mwingine ameweka comment ndefu kidogo hapa, anasema Diamond Platnumz, we kaka, hata sikuamini hata siku moja paka nione. Kipindi kile ilivuma we, kumbe ilikuwa show ya Mlimani City ya tangazo la Airtel. Ngoja tuone nini ambacho Diamond Platnumz pia naye atakifanya. Bado ni maneno na drama zake zile zile ambazo zimekuwa zikiendelea kwa kutishia kuoa ili watu wapate attention zaidi ya kumfuatilia, ama atafanya kama kile ambacho amekifanya HajiManara. Una maoni gani pia kwa kile ambacho HajiManara anakifanya kwa sasa? Niandikie comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.